Baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu kwelikweli juu ya usajili wa mchezaji Cesar Lobi Manzoki, basi hatimaye hii siku ya leo Yanga wamekwisha kumaliza kabisa swala la mchezaji huyo. Ebana, hii ni Uchambuzi TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Wewe utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu muda wowote tunapokuwa tunaziachia. Ebana, Yanga wameweza kufanikisha dili la mchezaji ambaye alikuwa anawindwa kwa muda mrefu sana, ambaye anaitumikia klabu ya Vipers United kutokea nchini Uganda, lakini kwa hivi sasa Yanga chini ya uongozi wa GSM na Rais Engineer Hersi Said wameweza kumchukua mchezaji huyo na kusema wameweza kufanikisha zoezi la usajili wa mchezaji huyo kutokana na kumuhitaji kwa muda mrefu sana, lakini kwa hivi sasa wameweza kumnasa mchezaji huyo. Ikumbukwe kwamba kulikuwa kuna vuta ni kuvute kati ya Yanga dhidi ya Simba kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo, lakini pesa ndiyo kila kitu. Pesa imeweza kuongea na kuweza kumpeleka ndani ya kikosi cha Yanga. Tunaweza kusema Yanga hapo wamelamba dume baada ya kufanya usajili mkubwa kwelikweli, na tunaambiwa ya kwamba ni moja ya wachezaji ambayo wamenunuliwa kwa pesa kubwa kwelikweli. Ukiachana na Stephane Aziz Ki, basi mchezaji ambaye anafata kwa kusajiliwa kwa pesa ndefu sana ni Cesar Lobi Manzoki, mshambuliaji hatari kwelikweli kutokea nchini Uganda kwenye klabu ya Vipers United. Manzoki ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuwatumikia wananchi mabingwa wa kihistoria hawa mara 28 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni habari njema kwelikweli kwa shabiki pamoja na wapenzi wote wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kuweza kumpa kandarasi ya miaka miwili Cesar Lobi Manzoki. Sasa nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.